Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Swala zima la Diamond Platnumz ndiye mtu ambaye anaendelea kuchukua sura mpya kila kukicha. Licha ya kwamba yeye ni msanii mkubwa zaidi na ametengeneza kitu ambacho kila siku kinafanya yeye azidi kuongelewa kila kukicha. Hicho ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanikisha kwa ukaribu na kwa jitihada zake mwenyewe. Naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo msanii anapaswa kuvifanya. Hii leo naweza nikasema kwamba sio siri tena na kila kitu amekwisha kiweka wazi, ili hali kwamba leo hii ametumia akili ya ziada sana kuweza kukwepa maswali yetu waandishi wa habari, kwa kile ambacho tulikuwa tumejipanga kumweka maswali ambayo yangemweka utatani zaidi, lakini alitumia ujanja ujanja mwingi zaidi kuweza kutukwepa, lakini tukasema haina shida. Lakini yeye mwenyewe naweza nikasema swala hilo inaonekana limemkaa kutokana na yeye kuachana na mpenzi wake Tanasha Donna na mzazi mwenza. Lakini leo hii naweza nikasema kwamba Zari the Boss Lady naye ameibuka na kutoa mambo ambayo yanaonesha wawili hao wapo kwenye mahusiano, kwa sababu kitu ambacho anakizungumzia Zari the Boss Lady ni kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna na Abdul Nasibu kuvunjika. Na hiyo hapo inaonekana sio siri, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mtu wa karibu ambaye yupo pamoja na Diamond Platnumz ni Juma Lokole, ambaye ni moja wa mbea ambao wapo karibu zaidi. Amethibitisha hilo na kwamba muda ndio unaosubiriwa, kila kitu kitakuwa wazi na kila mmoja atajua kwamba Abdul Nasibu kwa sasa amekwisha rudi nchini Afrika ya Kusini. Hilo amelithibitisha kwa sababu yupo karibu zaidi na yeye, na pale alipofanyiwa mahojiano akasema kwamba muda ukifika kila kitu tutajua na moja kwa moja tunarudisha kambi yetu nchini Afrika ya Kusini. Hayo si maneno yangu bali ni kutoka kwa mmoja ya mtu wa karibu zaidi wa Diamond Platnumz akithibitisha hilo kwamba Abdul Nasibu ameamua kurudi zake nchini Afrika ya Kusini. Mimi na wewe ni nani mpaka tubishie swala kama hilo? Kwa sababu kama yeye kaamua kufanya hivyo, basi sisi tunapaswa tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kurudiana na penzi lao liendelee kufanya vyema zaidi, kwa sababu Abdul Nasibu alikuwa ni moja ya kapo nzuri zaidi pale alipokuwa na Zari the Boss Lady, na walifanya vitu vya msingi zaidi, kwa sababu vilikuwa kila mmoja alifurahia mahusiano yale na kila kitu kilikuwa kienda sawa na sawia kabisa. Kiupande wangu mimi naweza nikasema Abdul Nasibu ikiwezekana hata kesho au baadaye aweze kurudiana na Zari the Boss Lady na swala hilo liwekwe public, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo mashabiki wengi sana wa Abdul Nasibu, Diamond Platnumz Simba wanatamani kuviona. Lakini kiupande wangu pia naweza nikasema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amekuwa na changamoto nyingi zaidi, kwa sababu ni mwanamke mjasiriamali na mwanamke ambaye anaangalia fursa na kuona kabisa kwamba ni kwa namna gani anaweza akapambana kuweza kutafuta riziki. Kwa hivyo ni tofauti na wanawake wengine ambao wanakuwa wamekaa tu wao wakisubiri Bwana aweze kuwaletea. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako, lakini naweza nikasema moja kwa moja angalia, je, kwa kile ambacho unaweza kumshauri Bwana Abdul Nasibu Diamond Platnumz, je, kinakuwa kina msaada kwake au kinakuwa kinabomoa karia yake ya muziki? Lakini pia vile vile Mama Tanasha, Mama Diamond mwenyewe anakuwa na shauku zaidi, kwa sababu ni muda mrefu zaidi hajaweza kuwaona wajukuu wake Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ni jambo zuri zaidi. Zari the Boss Lady ni mtu ambaye kila mmoja anawishi kuona Diamond Platnumz anaweza kurudiana na mpenzi wake huyo au mama watoto wake huyo Mama T. Kila mmoja anawishi hivyo. Drop comment yako sehemu ya comment section kwa wewe ambaye unafuatilia kwa ukaribu kabisa mahusiano au kila kitu ambacho anakifanya mtu mzima Abdul Nasibu, na leo hii ametoka kula shavu la ubalozi wa rangi nchini Tanzania. Mimi naweza nikasema kwamba Abdul Nasibu anaendelea kuonesha kwamba yeye ni msanii mkubwa, kwa sababu deals nyingi anaendelea kuzikwaa mwenyewe. Bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati unaotakiwa, na pale tu ambapo tunakuwa tumezichapisha ndani ya Matukio Online TV utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kwa bado hujafanya hivyo, ukifanya utakuwa umekaa karibu zaidi na Matukio Online TV na wakati wote utapata taarifa zetu. Asante sana.